Mshirika anamhitaji mchungaji amfanyie maombi, au mshirika anataka akamuonyeshe vitu alivyovipata kwa maombi ya mchungaji wake. Ni jambo zuri, lakini inabidi mchungaji aende na mkewe au aende na mtu wa kanisani, haswa awe ni kiongozi au mzee wa kanisa. Kwa kufanya hivyo, upendo na heshima vinakuwa katika nafasi yake mchungaji na kwa kanisa pia. Mama mchungaji inabidi aombee mambo kama hayo. Yako mambo mchungaji ambayo anaweza akayafanya pasipo mama mchungaji yakaleta hatari. Sasa hapo unakuta mshirika anamhitaji mchungaji akamfanyie maombi. Sio mbaya, lakini pia kuna hatari inaweza ikajitokeza. Na si vizuri mchungaji aende kwa mshirika wa kike peke yake. Kama ana mama mchungaji aende naye, la sivyo imeshindikana kuenda na mama mchungaji, amchukue kiongozi yoyote wa kanisani aweze kuongozana naye. Unakuta mshirika wa kike anataka amuonyeshe vitu ambavyo amefanikiwa kupitia maombi ya mchungaji wake, lakini yule mshirika ni mshirika mwanamke au binti, kweli ana moyo wa kumshukuru Mungu. Mchungaji, nimefanikiwa au nimebarikiwa, yale maombi ulioniombea, nilikwambia nina shida hii na hii na hii, Mungu amejibu, ninaomba uje uone baba ubarikie. Aidha amepata shamba au amepata nyumba, amepata gari au vitu vinginevyo. Hapo mchungaji inabidi aende na mtu, la sivyo hakuna mtu yoyote kwa wakati ule. Inabidi mchungaji aingie kwenye maombi kuomba Mungu ampatie kibali na ulinzi. Kwa kuwa mchungaji ni mtu wa maombi, na yeye pia ndani mwake atapata amani kama hakuna mitego ya shetani. Kwa sababu shetani si kwamba shetani mwenyewe anashuka, shetani anapitia mwanadamu, na shetani anapitia mwanadamu yule yule unayemwamini anaweza akampitia ili aweze kukukamata. Kwa hiyo hata neno lasema angalieni usijaribiwe kwa yale unayapenda. Unaweza kusema huyu mshirika ninamwamini, ngoja tu niende, lakini huwezi kujua amepatwa na kitu gani. Mitego ya shetani iko ya aina mbalimbali. Hivyo mchungaji napaswa aende na mtu yeyote katika kanisa, haswa kiongozi. Ikishindikana mama mchungaji aende na kiongozi yeyote wa kanisa, na haswa mzee wa kanisa au mama mchungaji. Hapo ila za shetani zitakuwa zimeshindwa, au mbinu za shetani, kama kulikuwa na mtego wowote wa shetani juu ya mchungaji, unakuwa mtego ule umeshindikana kunasa kilichotakiwa. Kisoma Petro wa kwanza sura ya 3, tasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyokaribiana, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu mama mchungaji anatakiwa ajipambe. Kujipamba sina maana kama neno lilivyosema kusuka kufanya nini, hapana. Kujipamba ni kwa maombi. Unaweza kawa na nguo zako tu, haijalishi ni kuukuu, lakini ziko safi. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu, hata mavazi yako yatakuwa yanapendeza tu.
Hata nguo yoyote utakayechukua itakuwa na kupendeza, kwa sababu unavaa katika utukufu wa Mungu. Mchungaji. Lakini kama mchungaji anaitwa na mshirika akaenda bila kumshirikisha mtu yeyote, mchungaji huyo atakuwa ni chanzo cha kuleta matatizo ya kanisa analolichunga, sababu na washirika watafuata mchungaji wao anavyofanya. Kile ukifanyacho na ufundishacho ndicho kinachopokelewa. Neno linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Methali 22 mstari wa 6, neno mtasoma. Kwa hiyo mchungaji inabidi awe mtu wa kielelezo kizuri, awe maana mke wake ndiye aliyeanza naye, mke wake ndio mshirika wake wa kwanza. Kama atamdharau mke wake au ataamua kwenda mwenyewe katika sehemu aliyoitwa bila kumshirikisha mke wake, akaenda tu mwenyewe kwa kuwa yeye ni kichwa. Maana wako wa baba wengine wanasema mimi ndio kichwa cha kanisa, mimi ndio samahani, mimi ndio kichwa cha nyumba, kwa hiyo ninafanya kama vile ninavyotaka. Pamoja na kuwa ni kichwa, fanya yale yanayempendeza Mungu. Mkumbuke yule uliyemtafuta kwa gharama, ambaye ni mke wako. Ulimgharimia kwa hali na mali na kwa kujinyima. Huyo ndio msaada wako. Huyo ndio kiongozi atakaye kusaidia kukuonyesha njia, maana huyo ndio mama yako katika huduma. Atakwambia hapa usipite, pita hapa. Kwa sababu umemshirikisha, inabidi mambo mengine umsikilize ukiyapima kwa neno. Je, hili analoniambia mke wangu liko sawa? Lakini kama hutaweka masikilizo kwa mkeo, na wakati mkeo anakuambia neno linalopendeza, hakika hapo unaweka roho ya kiburi au roho ya dharau kwa kanisa unaloliongoza. Maana yatakupata mambo mabaya, utashindwa kujitetea. Utatembea huku na huku bila mpangilio wowote, bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapo ujue unavyofanya na kanisa linakusoma. Washirika unaowaongoza wanakusoma, wanatizama mwenendo wako. Mbona baba anapita hivi? Mbona baba anafanya hivi? Inakuwa mambo mengi yanajitokeza. Yanapojitokeza, baba utashindwa kuwarudi watoto wako, kwa sababu wewe ndiyo chanzo cha matatizo. Hata mshirika wako atakapokuwa ana matatizo yanayofanana na ya kwako, utashindwa kumrekebisha wewe mchungaji, kwa sababu hiyo ni tabia yako. Maana wana wao watasema, mbona baba yetu anafanya hivi, baba yetu wa kiroho anafanya hivi. Na kweli ukitizama baba wa kiroho hamsikilizi mke wake. Hayo yote yanatokana na nini? Kutokuwa na masikilizano katika nyumba. Na hayo yanakuja baada ya kuwa mchungaji anapokuwa ameanza kupata washirika, anamsahau mshirika wake wa kwanza ambaye ni mke wake. Hata watu wa dunia wanasema usifate mbachao, usijui kwa msala upitao. Kwa hiyo mchungaji, usimsahau mke wako. Na endapo imejitokeza hiyo safari ya kwenda kwa mshirika, mchungaji akakosa mtu wa kuongozana naye, inabidi mchungaji aombe sana juu ya huo wito ili apate kibali, la sivyo asiende. Endapo atapata kibali moyoni mwake katika kuomba, anaweza akaenda. Ni vizuri mchungaji awe ni mtu wa msimamo unaopendeza ili waumini na majirani wapendezewe nao. Zaidi msimamo wa kimungu. Ukisoma Amosi 3 mstari wa 7, Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, inasema vitu kama hivyo vya kuwa na msimamo. Kuwa na umoja. Mchungaji unapokuwa umepata washirika, usisahau mshirika wako wa kwanza ambaye ni mkeo. Yohana 10 mstari wa 20 Na 7 tutasoma. Kondoo wangu waisikiliza sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kondoo wake wanafuatana na yeye. Mchungaji, unapolisha kondoo, kondoo wanakufuata. Vile unavyowaelekeza kuleni hivi, na kondoo ndivyo wanafuata. Kama utawapeleka kwenye shamba la mtu wakila huko, kesi inakuwa ni kwako. Utawapelekaje kwenye shamba la mtu? Ni zile tabia zako unazozifanya ambazo haziendani na mpango wa Mungu. Hiyo ndio inakuwa umewalisha shamba la mtu mwingine. Maana utakapokuwa unawaambia washirika fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini kwa mapenzi yako wewe ambapo si mapenzi ya Mungu, hapo unawalisha shamba la mtu mwingine. Mchungaji, walishe kondoo wako katika shamba lako au katika chakula kile kinachopaswa. Sina maana shamba kama shamba, na maana neno la Mungu. Umeitwa kwa huduma maalum. Wafundishe watumishi washirika wako katika huduma ulioitiwa. Mchungaji, inabidi uwe na msimamo, uwe na umoja. Wako wachungaji wakifanikiwa kuwa na washirika wengi, basi unakuta upendo mwingi unakuwa kwa washirika, anasahau aliyeanza naye kazi ya Mungu, aliyekuwa akishirikiana naye kuomba. Kufanikiwa lisiwe jaribu, bali liwe ni baraka. Wachungaji wengi wanapokuwa na washirika, kanisa linapokuwa limeongezeka, wanasahau kabisa kama kuongezeka huku kwa kanisa ni maombi ya mke wangu. Tumejinyima na mke wangu kufunga na kuomba. Tuko katika kugalagala chini, Mungu lete kondoo, Mungu lete washirika, Mungu lete, Mungu lete. Mungu ni mwaminifu. Ameona uchungu wenu, ameona kuingia kwenu katika kilindi cha maombi, anafikia hatua ya kuwajibu maombi yenu, anafanikisha. Sasa mnapata kondoo wa kwanza, kondoo wa pili, hatimaye wanakuwa kondoo wengi au washirika wengi. Wanapokuwa washirika wengi, hapo sasa mchungaji, upendo unaanza kupungua kwa mshirika wake wa kwanza. Hiyo ni hatari kwa kanisa, hiyo ni hatari kwa mchungaji. Pamoja na kuwa kufurahia washirika, pamoja na kuwa kufurahia kazi ya Mungu imebarikiwa, Mungu amekujibu haja ya moyo wako, Mungu ameifanikisha huduma yako, Mungu ameinua huduma yako, usije ukaleta tatizo katika kufurahia kwako. Mpende mke wako mchungaji mahali popote, kwa hali yoyote, umpende mama mchungaji. Usisahau ulianza naye huduma. Mchungaji, mpende mkeo mahali popote, hata kama ana mapungufu usiyaweke hadharani, bali kwa Mungu aliyekupa huyo mke. Mungu alijua ndiye atakaye kufaa katika huduma, ndio maana akakupa huyo. Wako wachungaji wakishafanikiwa tu washirika wamekuwa wengi, anamdharau mke wake hadharani hivi hivi. Kwa hiyo unamaanisha unamdharau mkeo mbele ya watoto wenu. Umesahau kuomboleza kwenu mlikoanza. Umesahau mama mchungaji labda alikuwa ananyonyesha, anafunga kwa lazima, inalazimu aombe. Yako maombi mengine ni ya lazima, yako maombi mengine ni ya hiari. Yako kufunga kwingine ni kwa lazima, kuko kufunga kwingine ni kwa hiari. Nasema kwa lazima kwa sababu gani? Unakuta kitu kiko mbele, unashuhudia kabisa kinakuja, inalazimu ufunge. Huku unanyonyesha mtoto, lakini inakulazimu ufunge. Kufunga kama unanyonyesha si vibaya, eh? Unapanga tu utaratibu wa chakula cha mtoto, si vibaya, lakini unasababisha umesahau kama mlikuwa na njaa kwa muda gani, mliingia kwenye maombi kwa muda gani, eh?
Mama amekusaidia kukupeleka mbele za Mungu kwa muda gani? Tumepata watoto, tumepata washirika. Mpende mkeo kwa kushukuru Mungu, asante, kupitia mama huyu nimeweza kufikia hatua hii, hata tumeweza kupata watoto hawa. Usimdharau mchungaji, usimdharau mke wako kwa kupata washirika. Endelea kumheshimu ili kazi ya Mungu ikapate kupata kibali mbele za Mungu. Mheshimu mkeo wakati wowote, mapungufu yake yahifadhi ndani, mseme huko ndani. Wewe mwenyewe pia una mapungufu, hakuna aliye mkamilifu, lakini kwa neema tu Mungu anatustiri na tunapaswa kutubu kila wakati. Mungu atusaidie. Mungu asaidie wachungaji kuwapenda wake zao. Mchungaji, jihadhari sana na kupata kile kinono mpaka unamsahau mkeo ulianza naye huduma. Mungu hapendezewi hivyo, kwa sababu huyo ulimgharimia kwa hali na mali, lakini hao washirika umewagharimia kwa maombi na kufunga. Mungu atusaidie. Msimamo kwa mama wachungaji. Mama mchungaji anatakiwa kuwa makini na washirika alionao. Mama yeye ni barua ya wazi, anasomwa kwa haraka sana.